Mwana Hasbilioni, leo nimemtafuta Mtanzania mwenye likes nyingi kuliko Mtanzania yoyote kwenye mtandao wa TikTok, na sio mwingine ni Mr. Zerobrainer.
And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo! Sensational! The greatest marksman in the history of the Champions League with an absolute...
By the way, niko naye hapa my brother.
Ndio.
Mambo yanaenda
Safi, nashukuru kwa ujio wako kwanza. Ndio.
bwana. Kwanza nikupe hongera kwa sababu mwanzoni, kabla sijakufahamu kabisa, sikufikiria kwamba pia ni Mtanzania.
Ni Mtanzania bwana, Mtanzania halisia, Mtanzania wa damu, yani ni Mtanzania pure yani, wala sija kubabaisha.
Unajisikiaje kuwa na wafuasi wengi zaidi TikTok kuliko wasanii tuliowazoea Harmonize, sijui Diamond, sijui Alikiba?
Ni kwanza nashukuru Mungu, pia nashukuru wafuasi wangu wote kwa sapoti yao, kwa maana wamenipa sapoti kubwa sana ambayo si ya kawaida. Ya ndio hicho tu, sina cha kuongea zaidi hapo.
Zerobrainer, nikisema nikuulize hili swali, ilikuwaje ukawa Mtanzania wa kwanza kuwa na wafuasi wengi zaidi TikTok?
Kwanza nahisi ambacho mimi naamini kwanza ni ubunifu. Ukiachana ubunifu pia kuna jitihada, kujituma pia na Mungu kubariki mwenyewe. Ya basi
Okay. Jitihada, kujituma na Mungu kubariki.
kabisa.
Sawa. TikTok ina nguvu gani kwa sasa hivi kwenye maisha yako?
Kwa maisha yangu TikTok ambacho imenipa zaidi ni kufahamika sana. Sababu naamini ukifahamika mambo mengi mazuri yatakuja zaidi. Usikimbilie kupata pesa mapema, kwa maana hujui nini kiko mbele zaidi. Kwa cha msingi wewe kikuwepo wewe fanya. Wewe fanya tu, hujui nini kitatokea mbeleni, wewe fanya, tusikate tamaa, usichoke.
Ulishawahi kuwaza kwenye maisha yako kwamba utakuja kuwa na wafuasi wengi kiasi hiki? By the way, mwana Hasbilioni, kama ufahamu, Zerobrainer ana wafuasi zaidi ya milioni 4 na kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye mtandao mmoja tu wa TikTok. Au imekaa tofauti?
Ni kweli kabisa, hujakosea. Ipo sawa na ipo correct. Kuhusu swala la kutegemea kuja kuwa na wafuasi wengi, ni jambo ambalo kwanza mimi mwenyewe nilikuwa najipaga moyo, kwa maana nilikuwa mwanzoni nilikuwa namfuatilia mtu anaitwa Kabilame.
Okay.
Ndio mtu ambaye nilikuwa namwangalia hata kabla ya hapo Mazinge Enoki Mazinge nasi ndio mtu ambaye anaweza kafahamu na anaweza kujua nini nilikuwa nawishi kabla, hata kabla sija na followers 6,000. Nishawishi one day kuwa na followers hata zaidi ya milioni 1.
Ulishawahi kuishi kabisa?
Kuishi, ila sikutegemea kwamba utafika kwa wakati huu na kwa wepesi kiasi hichi na kwa haraka kiasi hichi. Kwa hili kwangu mimi imekuwa jipya, lakini kwenye kuishi niliwishi.
Umesema Enoki Mazinge. Mimi binafsi simfahamu, lakini pia huenda Mtanzania mfahamu. Naye ni mtu maarufu ama?
Ya Enoki Mazinge ni mtu ambaye nashirikiana naye kwa karibu sana. Ya, na ni mtu ambaye ana akaunti mbili of course. Kwa hiyo sio mfahamu Enoki Mazinge. Kwanza akaunti moja anajiita Enoki Mazinge, na akaunti nyingine ambayo ni mpya hii anajiita Zero Mind.
Silo mind.
Ya Zero Mind.
Yaani akili haina akili.
Anatisha sana Enoki.
Okay. Nitamtafuta. Ni mshikaji wako?
Kwa karibu, na ni mtu ambaye nafanya naye video, na ni mtu ambaye kwenye video zangu zote mimi nipo na video zake nyingi na mimi nimo. Kwa ni mtu ambaye nipo naye karibu, ni jirani yangu, ni mtu ambaye tunashare naye mawazo. Ndio team member wangu.
Au ndio yule jamaa anavaga kama mtu wa garage fulani.
Ya ndio huyo anavaa mavazi ya garage. Ya ndio huyo Enoki Mazinge. Au kama Zero Mind.
Zero Mind.
Ndio.
Hapo Zerobrainer.
Alafu mimi Zero Brainer. Na kuna Zero Kids.
Bwana.
Yeah.
Hebu tuzungumzie kwanza kuhusu Zero Kids. Ni Zero of Kids. Ni nyewe watoto, mbona kama sio mtoto?
Zero Kids tumeiandaa hiyo, tumeiandaa mimi na Enoki Mazinge, yani Zero Mind. Tumeandaa kwa ajili ya watoto na si kwa ajili ya watoto ambao tunashuti nao tu. Tukikua zina zaidi tutafika mpaka sehemu ya kutafuta watoto wasio, yani kusaidia, tusitaka tutukuze vipaji na kusaidia kuweka maisha ya watoto wengine kukaa katika level ambayo ni nzuri. Na kitu ambacho mimi nakiwishi zaidi.
Okay. Kwa maana itakuwa ni kama wengine wanasema academy fulani.
Ya ni kama academy ambayo tutakuwa sasa zaidi Lengo langu kubwa sana ni kuweka, yani kuinua maisha ya Watanzania wenzangu, ya baadhi ya Watanzania wenzangu especially watoto. Kwa maana wao kwanza wenyewe wamenipa msaada mkubwa sana, japo kwa siwalipi, yani ile motivation ndogo ndogo, kama nikipata hela kidogo hivi tunafanya kasherehe, fanya pata hela kidogo hivi tunanunua hata kitu kidogo kidogo ambacho cha motivation ile, sio kwamba kwa nawalipa watoto wale. Kwa maana wamesupport sana, kwa na mimi inabidi nirudishe fadhila kwao. Nafanyeje? Kufungua akaunti kwa ajili yao ambayo nitakuwa najaribu kutafuta dance, mtu anajua kudance, mwalimu wa dancers anajua kudance. Ningepata tukikua zaidi tunaishi kufungua mpaka academy ya mpira. Ndo malengo yetu hayo, ndo bajeti yetu hiyo, na mimi tutafanikiwa kupitia hiyo. Tunaamini tutafanikiwa, tutafanikiwa, tutafanikiwa.
Sawa sawa. Kwenye vitu ambavyo nadhani wengi watafurahishwa navyo ni hiki cha kids, ama feedback zake zikoje tokea umeanza kufungua hicho?
Kwanza nashukuru Mungu imepokelewa vizuri kwa sababu ni jambo ambalo kwanza sikuwa nimetegemea, jambo ambalo ni kila mmoja ambaye atakuwa ameona ile video kuhusu kids, akiona ile account, kwanza wengi wanapongeza sana kwamba hapo Zero umefanya jambo la msingi, hapo umecheza.
Wana respond vizuri.
Hapo umecheza. Ila comment nyingi ambazo naziona kihivyo ni comment za ambazo zipo kwenye lugha ya Kiingereza. Sasa sijui kwamba nikopo ni wa Tanzania au ni wa nje ya Tanzania.
Sema brother, wewe kitabu pia sikimelala bwana.
Sio sana, tunajaribu.
Au tuwaibie siri.
Tunajaribu tu.
Okay, sana.
Ndio.
Sawa, sasa mpango ukoje wa kwako mitandaoni, kwa sababu kama tayari ulitamani kuwa na milioni 1 umeshapita mpaka unakuwa mtu wa kwanza Tanzania. Kesho na kesho kutwa mpango wetu ikoje?
Kwanza tupate idadi nzuri ya followers zaidi ya hao ambao tuko nao. Kama tumefika tumekuwa tumeongoza kwa asilimia labda 50%, basi tuongoze kwa 70%. Alafu mambo mengine yatafahamika mbele zaidi. Ila target kubwa ni kujulikana kidunia. Kwa maana mimi na mimi kujulikana kidunia, kuna option nyingi zaidi tutakuwa tunazipata tofauti na hizi ambazo sasa hivi tunazikosa kabisa.
Bwana Mwana Hasbillion ni Zerobrainer, ni noma sana. Ni miongoni mwa watu ambao kiukweli binafsi tokea nimeanza kuziona zile clip, unajua kesho yetu ni kubwa sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.